Tokea hapa? Au ndio mapenzi yamenipumbaza? Kwa nini nimekuwa mjinga kiasi hiki? Nashindwa hata kujielewa. Nimekuwa kama mgeni kwenye mapenzi jamani. Yaani tangu nifike kwenye hii nyumba nimekuwa naendekeza mapenzi tu. Kweli Derrick umeniweza. Sikuwahi kuwaza kama nitakuja kupumbaa tena kwenye mapenzi kiasi hiki.
Nitamani sana safari hii ambayo tunaenda ungekuwepo, but naelewa kwamba haujisikii vizuri, so acha tukuache upumzike, okay?
Yeah, I know. Lakini natumai vipimo vyote vitaenda sawa, right?
Of course, yeah. But kama hujisikii vizuri, if you want to go to the hospital, wakati naenda kujiandaa, kama hujisikii vizuri, ungeenda na ujiandae, maybe tunaweza kwenda wote hospitali. If there's any problem, nikapatia ufumbuzi.
No, hapana, there's no need. Kwa sababu tayari nimeshajua tatizo linalonisibu. So, nitaanza dawa. I think in 2 to 3 days I should be okay. Nitakuwa sawa.
Kaa mbali kabisa na mimi. Stay far away from me. No, listen to me. Sisi sio wapumbavu wala sisi sio watoto. Okay? Na mama atakapokuja, mwambie ushenzi wote uliofanya.
Mimi kosa langu liko wapi kukufanyia tu? Ilikuwa ni surprise baby, nilikuwa nataka tu nikufanyie surprise. Sasa mimi nimekosa nini?
Man, forget you. Listen, listen, listen to me.
Naomba unisikilize Derrick, ni watoto wako Derrick mimi.
Loser. And you're always gonna be a loser.
Hivi wewe, huo ndio uswahili gani unaoleta humu ndani? Huoni kama watu wote hawajala hizo nyama, unachukua zote unajijazia hapa. Maana yake nini sasa?
Acha uloo mwanamke wewe. Yaani mimi kupakua minyama tena, yaani mate yashaanza kukujaa, mate yanakutoka. Eh? Hivi wewe, mimi kwetu nile miubwabwa miwali. Kwa mume wangu pia, mume wangu kipenzi pia nile miwali. Wewe vipi? Yaani hapa tunakula nyama. Minyama puka puka kama hii mwanangu, kula kwa baba yako. Kula nyama.
Sasa unaenda wapi mke wangu?
Kula nyama, juisi hii hapa.
Hebu tulia ule.
Baby achana naye huyu ameshiba. Mwenye njaa ipo hivyo.
Baby, mimi siwezi kula meza moja na huyu kichaa hapa. Ngoja yeye amalize kula, mimi nitarudi.
Tulia Chima. Kwani nyama zimeisha humu ndani? Kuku wameisha? Wewe Sakina.
Kwa nini unaingia humu ndani bila hodi? Unapaona chooni humu au?
Kwanza kabla sijasahau mbwa mwenyewe. Alafu naanzaje kupiga hodi wakati naingia chumbani kwangu? Au nipige hodi kwa misingi ipi labda? Au kitu gani nisichojua kuhusu huyo mzee? Eh? Baba.
Kivu.
Natoka mara moja. Tarudi jioni. Naenda kwa kina Pili Mpetuka kufanya mambo yangu. Kwa mtoto huyo. Mwangalie vizuri na ale vizuri. Umeelewa eh?
Ila Kivu, wewe unajua kabisa huyu mtoto mimi bado hajanizoea. Na isitoshe kila wakati analialia. Hivi kwa nini usingeondoka naye lakini?
Sasa si ndio ujifunze tena kulea? Jifunze malezi. Mwacha kujiendekeza, unapenda kufanywa kila kitu we mzee. Wa baba wenzio. Utakuja kuniua wewe, mwangalie jimwili ile kama tembo.